Baada ya sintofahamu juu ya hatma ya nyota hatari anayekipiga kule ambaye anakipiga Simba kwa mkopo kutokea TP Mazembe ya DR Congo, Deogratias Kanda, kila kitu kwa sasa kinaelezwa kipo freshi. Jamaa ataendelea kukinukisha Msimbazi. Wakala wa mshambuliaji huyo kutoka Congo anaitwa Rashid Hassan amesema mpango wa mchezaji huyo kuendelea na Simba umekaa vizuri. Ambako Rashid ambaye ndiye anayemleta Kanda Msimbazi msimu huu amesema mipango ya TP Mazembe kumwacha Kanda inakwenda vizuri na kwamba kuna matumaini makubwa ya kusalia kikosini hapo licha ya awali kuelezwa kuenda angerudishwa TP ama kusajiliwa Jangwani. Hakuna tatizo lolote juu ya Kanda na Simba, nimeshaweka kila kitu sawa na hivi sasa jambo hilo ndo linalolishughulikia, amesema wakala huyo ambaye amedokeza kuwa mpango wa kumalizana kabisa na TP Mazembe ili acheze Simba hadi atakapostaafu au apewe muda mwingine kama alivyotolewa awali kwa mkopo. Tangu ajiunge na Simba kwa mkopo kwa mkataba mwaka mmoja mwanzoni mwa msimu huu, Kanda amekuwa akifanya vizuri hata kushawishi watani wao wa jadi Young Africans wamwanie akiwa amefunga mabao 7. Lakini pia katika ligi kuu Tanzania bara, nyota huyo aliyecheza finali ya klabu bingwa ya dunia mwaka 2010 dhidi ya Inter Milan na kocha Rafael Benitez kufumuliwa mabao 3-0, amesema angependeza ama angependa kucheza Simba kwa kipindi kirefu kwa sababu anafurahia maisha ya hapa. Kanda pia alikuwa kwenye kikosi kilichotoa ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2010 akiwa TP Mazembe na kuonyesha alivyo mzoefu wa soka la kimataifa. Tumeshuhudia moja kati ya uzoefu mkubwa ambao anao Kanda ni pamoja na kucheza michuano hii ya kimataifa mingi. Kwa hiyo nadhani pia na faida kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na nafasi nzuri sana ya kuweza kuonyesha kila alichonacho kwenye michuano hiyo mbalimbali ambayo mara zote tunaweza kuitazama kwa kiasi kikubwa nini na wakati gani pia wa kuzungumza nini kwa kile ambacho uwezekano mkubwa unaweza kuwa kwa upande wake na upande wa mchezaji mwingine yoyote awaye, kwa sababu ukiangalia ukongwe alionao michuano ambayo Simba inakabiliwa nayo ni kwa sababu wana uwezo pia wa kuona nini na wakati gani pia kuweza kumtumia kadiri ambavyo wenyewe wanaona yafaa. Ni miongoni mwa wachezaji muhimu ukiunganisha yeye na Chama ambaye pia alikuwa kwenye tetesi za kwamba hatosaini mkataba mpya. Mustakabali wao umekaaje? Hili likoje? Uchambuzi wa kina, maelezo yote.
Si hatuondoki, tupo tu hapa.
Tusubiri bana, tusubiri.
Yes.
Mchezo ni. Ehe.
Tuelekee Msimbazi, Maulid.
Kuna nini huko?
Msimbazi, kumekuwa na taarifa za chini kwa chini na hata ya kuhusiana na Clatous Chama kwamba huenda anaondoka.
Za Chama anaondoka ondoki?
Sasa tumejaribu kuangalia kwamba mchango wa Chama katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba utakuwa ni muda sahihi kwa Simba kumwachia mchezaji huyu kuondoka ama namna gani, iwe ni kwa mkataba au kinyume na hapo. Tumezungumza na Idi Cheche.
Mzee wa Mzuzu.
Kwanza ni confirmed
Idi Cheche.
Hmm?
kwamba atamwachia.
Idi Cheche. Tunataka tuangalie umuhimu wa Chama. Kama unajua aliwahi kuondoka Kotei katika klabu ya Simba.
Hmm?
Kotei wakati anaondoka wako wanachama na mashabiki wa Simba ambao waliona kwamba haukuwa uamuzi sahihi kuondoka kwake.
Ndio, hiyo nakumbuka hiyo, nakumbuka.
Ya kuondoka kwake. Sasa tunataka tuangalie kama na Chama itatokea anaondoka, endapo kama ataondoka utakuwa ni uamuzi sahihi.
Endapo.
Bana ndio, Idi Cheche huyo eh?
Idi Cheche. Sasa si Idi Cheche, kabla ya kuja pia kwa wachambuzi wetu hapa, twende tumsikilize Mustafa Hoza.
Ehe.
Yeye anasemaje kuhusiana na Chama.
Nafikiri inaweza ikawa ni changamoto kubwa, kwa sababu unajua partnership ambayo inapokuwa imesha tune up kwenye klabu, unapofanya mabadiliko inatakiwa utazame mbadala wa hilo jambo ni nani. As you know, kwa mfano walivyoondoka na mzungumzia kulikuwa na vitu naona vimebaki katika Simba pale katika kodi ya ligi kuu. Mimi kwa mtazamo wangu, kwa kuamini, naamini kwamba Chama ni mtu mbunifu katika klabu ya Simba katika eneo la kushambulia. Lakini sasa sijui changamoto zilizotokea. As you know, unajua watu na muda mchache sana wa kutumikia kwenye soka. Sasa kunapotokea changamoto au kunatokea ofa nyingine nzuri zaidi au kushindikana kwenye makubaliano kwenda kwenye mkataba, mtu anakuwa na nafasi ya kujaribu kuangalia changamoto nyingine. Lakini kwa ushauri, sijui katika technical bench wanaonaje, lakini kama inawezekana wakati Namna ambavyo kwamba wanaweza wakaweza kuperform vizuri ili kuitengeneza ile nani ile partnership iliyokuwepo katika eneo la.
Chama pengine abaki, maana ukijaribu kuangalia Simba kwa msimu unaokuja ni asilimia kubwa sana ndio ataenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ni kweli, na unajua kuna mabadiliko yalikuwa yamefanyika of course katika kimfumo, lakini bado naona katika mifumo yote miwili ya walimu wote waliokuwa wamekuja, bado naona bado Chama ana play part kubwa sana katika kuitengeneza ile eneo la katikati. Sasa sijajua kwamba kama kuna mtazamo wa midfield mwingine ambaye kwamba ataweza kumkua juu ya Chama anataka kuletwa, okay, it's okay, lakini kwa sasa hivi bado sijaona, unless labda huyo mtu anatoka nje mpaka sasa.
Bana, mmesikia maoni ya hao ni kabla mkimsikia Idi Cheche mzee wa Mzuzu, lakini vile vile mmesikia maoni ya Mustafa Hoza, mlinzi wa zamani wa Simba. Mnasema nyinyi maoni yenu yakoje kuhusu Chama? Aondoke siondoke? Abaki?
Kuna kitu ameongea hapo Hoza. Kaka Mustafa ameongea vizuri hapo kwamba of course kwa Chama ndio mchezaji mbunifu zaidi katika kikosi cha Simba eneo la mwisho. Ana brain inafanya kazi sana kwenye kuassist, lakini vile vile kuscore. Unajua umeona mabao ya Chama yalikuwa muhimu katika michuano ya kimataifa iliyopita. Of course kuondoka kwa mtu inategemea sasa tutakujaji na nani unamleta. Yani nani ambaye atakuwa kama Chama au zaidi ya Chama. Yani kwangu mimi kwa haraka haraka Simba wasimwachie Chama. Kama kwa michuano ya kimataifa ndio wao wachezaji wenyewe at least ni decisive, wana uwezo wa kuamua mechi. Tulikuwa tunazungumza hapa jana jinsi gani ambavyo Simba inapaswa kuimarika katika maeneo yapi. Of course tukasema maeneo mengi sana. Sasa hata kwa kikosi cha Simba hiki ukiangalia watu wanaobeba hasa katika mechi ngumu, mechi za kimataifa, ni mchezaji kama Chama katika ile role yake behind the striker, attacking midfielder, anauangalia uwanja kwa mapana, anapiga pasi za mwisho, ana score, ana experience. That Zambian guy ana experience nayo ipo, mchezaji national team Zambia. Inabidi wamlete mchezaji wa kariba yake. Mchezaji wa kariba yake hapa nchini ni kama Ibrahim, lakini unaona kabisa hata kwenye kikosi Ibrahim anashindwa kupata nafasi kwa Chama.
Sasa kama Ibrahim, kwa hiyo hata ina maana Chama akiondoka Simba hawapaswi kuumiza kichwa basi.
Hapaswi kuumiza kichwa sasa, na yeye haendi kwenye ile level, na ndio maana kwenye makocha wanabadilika, lakini anaicheza kwenye ile nafasi ni Chama.
Wanaye tayari Ibrahim Ajibu.
Anacheza ile nafasi ni Chama. Kwa hiyo inaonekana kuna level anashindwa kufika pale Chama alipo. Licha ya Chama kutajwa na matatizo haya haya na yale, lakini anaonekana kabisa kwamba kwenye Simba ukiweka Simba ile panga first 11 wachezaji wako vizuri, Chama anaanza. Inabidi amreplace na mchezaji wa aina yake, lakini kwangu mimi huwezi kumwachia Chama kwa sasa hivi. Kama unataka kwenda kwenye michuano ya kimataifa walau upambane, lazima uwe na Chama.
Lakini haya yanatokea. Wewe kuondoka kwa Kotei unadhani yalikuwa ni maamuzi sahihi kwa Simba?
Well and good kuondoka kwa Kotei Simba, eneo la Simba Brazil yule alikuja slow, lakini akaja akakava kiaina na Jonas amekuwa akicheza vizuri. Si sana, huwezi kuona hilo sana kwa Kotei, alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini unaweza kuona yule Brazil alichangamka baadaye na Mkude kiasi, na levels zinaonekana kwa sababu tulikuwa tunazungumza jana hata huko alikokwenda Kotei nako maji yalikuwa mazito, kuonyesha kwamba inawezekana alikuwa mchezaji mzuri, lakini ndani ya kikosi cha Simba labda kama ndio unamtoa umlete au awepo mchezaji ambaye anaweza akatopu ile performance ya Kotei.
Alafu tukatokea Mbangi?
Mi niweke clear kwanza hili swala la mchezaji kuondoka katika klabu, sio tu Simba, klabu yoyote ile, tena duniani kwa ujumla kote, yani kwamba sahihi au sio sahihi. Ni ngumu kusema sahihi au sio sahihi mchezaji ambaye amemaliza mkataba. Klabu inawezekana unamhitaji, lakini mchezaji ameshafanya maamuzi yake, sitaki kucheza hapa. Hakuna kitu chochote kiongozi wa mpira ambaye anaweza kukifanya. Unaweza ukamwekea hapa mkataba mnono, mrefu, marupurupu mengi, lakini kama alishaamua kuondoka, anaona kuna changamoto nyingine sehemu nyingine, huwezi kumzuia na unanyosha tu mikono juu. Na siamini kama kutakuwa na binadamu mwingine yoyote ambaye anaweza kusema viongozi hamkuwa sahihi. Ametaka kuondoka mwenyewe, kagoma kusaini mkataba mpya, kuna changamoto mpya yeye anayohitaji katika maisha yake. Nimempa hii ofa nono kabisa, nimetripo tena hata mkataba wake, hataki. Unafanyaje? Unamwiba? Kwa hiyo itabidi tu aende.
Lakini mkataba wa Chama unaelekea mwisho.
Yeah, anamali.
Chama mkataba wake Amesaini mkataba wa miaka miwili mpaka 2021 mwezi wa 6 ndio mkataba wake unaitwa.
Kwa hiyo anataka tu changamoto yeye mwenyewe kwa taarifa za chini chini au inakuwaje yani kwamba anafikiri kwamba anaweza akaondoka, anataka kuondoka licha ya kuwa amebakiwa na mkataba, manake Simba kusitapata hela itamuuza go somewhere.
Naam.
Ni saa hata hii kesi ya Chama, hata kama yeye mwenyewe atakuwa anahitaji kuondoka, sioni sehemu ambayo unaweza ukasimama ukasema Simba hapa hafanyi kitu sahihi.
Sikia.
Atakuja ataweka transfer request, jamani, yes nina mkataba bado, lakini kuna sehemu kuna changamoto mpya, kuna chance nyingine ambayo siwezi kuiacha iende. Simba waliofanya kwa sababu ni mchezaji wako halali, yes, kimkataba unaweza ukasema sitaki uondoke kwa sababu bado una mkataba, utakaa hata Simba B kule, lakini haitosaidia kitu, utavuruga tu. Yani una mchezaji ambaye atakuwa anakula mshahara ambaye ni top class, alafu achezi katika first 11. Sasa bora umuuze tu. Kwa siku hizi wajua wachezaji wamekuwa na power duniani kote kuliko hata taasisi.
Situation nzima.
Anaweza tu akaja akaamka yeye huko akwambia sitaki tena kucheza, nataka kuondoka, tuvunje huu mkataba, kuna klabu inanihitaji kule. Wewe unaweza kumwambia kwa kimkataba ilivyo, wewe ni mali yangu, lazima uitumikie klabu kama tulivyokubaliana kimkataba. Ukimwambia hivyo atakuja tu mazoezini goigoi, kocha hawezi kumpanga, atamwambia wewe ananyaribia grupu langu, mweke huko Simba B. Wewe ambaye kiongozi uko kule utasema namlipaje mshahara mkubwa mtu ambaye hachezi? Kwa hiyo itafika mahali mikono yako imefungwa, I have to sell him, nimuuze. Kwa inategemea Chama anahitaji nini. Kwa hiyo kwa sasa hivi soka lilivyobadilika, na mimi binafsi nachukia viongozi wamekuwa na nguvu ndogo sana kuliko wachezaji na mawakala. Mawakala saizi mpira uko kwenye mahakama yao. Yaani wakiamua tu kitu bana, wewe kuwa goigoi hata usicheze. Mashabiki mtamsema, mtafanya nini? Mwisho wa siku itabidi tu Dimitri Payet alifanya hivyo ndani ya West Ham.
Ya, kuna wakati unalazimisha, lakini hizi sasa taarifa za Chama inabidi tupate kujua exactly yeye anataka nini.
Kagoma kucheza kabisa. Hey. Yes.
Kati ya wachezaji ambao kuondoka kwa Uchebe ambao walikuwa wanaonekana kama wanapata sena favor ya Uchebe, yani kuna vitu vilikuwa vinaenda, ni mmoja wapo ni Chama.
Ngoja hili la Chama tuliweke vizuri. Unajua karibuni hapa kuna taarifa ambayo imetoka kwenye magazeti kwamba Chama anaiacha Simba na alihusishwa pia na upande wa pili wananchi huku Yanga kumnyemelea nyemelea Chama. Sasa Chama mpaka hivi sasa bado ana mkataba na Simba unamalizika 2021 mwezi wa 6, kwa sababu alipewa mkataba wa miaka miwili ilikuwa ni mwezi wa 6 katika dirisha kubwa. Sasa hoja inakuja hapa. Je, kuna klabu yoyote ambayo pengine kama inamhitaji Chama inaweza ikavunja mkataba huu wa mwaka mmoja na nusu? Hiyo ndio hoja ilipo hapo kwamba Chama anaweza akaondoka.
Kwa Tanzania yani kisheria
Kwa nini pia aondoke?
unaweza, lakini kwa Tanzania ni ngumu. Yani kumwacha Chama sijui aende Yanga au aende Azam, unafanya mambo mawili. Kwanza unajipunguza wewe mwenyewe, afu pili unamuongezea nguvu adui. Kibiashara na wenzetu hiyo wanafanya sana. Italy kuna wachezaji wanacheza zenye timu tatu kila siku, Inter, AC, Juventus. Ukiangalia Uingereza watu wanauziana wachezaji, kasoro Manchester labda na Liverpool ndizo ambazo haziuziani wachezaji, lakini kwa Tanzania hilo sioni, labda aende nje ya nchi, lakini kwa hapa kwamba haiwezekani.
Kwani kocha huyu yumo katika mipango yake? Kocha huyu wa
Ukisema hayumo katika mipango yake inakuwa sio sawa, kwa sababu tumeona akicheza.
sasa kwa nini aondoke?
Kwa nini aondoke? Lazima question.
Sasa kwa nini aondoke swali?
Inaweza kwa sababu lisemwalo lipo. Lisemwalo lipo kwamba huenda akaondoka. Issue inakuja.
Unajua uhamisho
Huenda akaondoka, sababu inayosemwa ni nini?
Je,
Ni ipi? Sababu ndo muhimu, kwa sababu inaweza tu ikawa tu mwandishi mmoja akajibukia anataka kuuza nakala zake ya gazeti kaandika hizo speculation.
Ndio muhimu. Maanake useme tu kaibuka kaamka tu kaandika. Maanake sababu ni nini?
Kwa hiyo
Sababu haelewani na kocha, sababu hana raha, sababu ni nini yani?
unajua nini Kitenge? Unajua nini Kitenge? Uzuri pia hata katika hivi vilabu vyetu wachezaji hawa hawana ile buyout clause, vile vipengele kwenye mikataba kwamba thamani yake itakuwa kiasi fulani. Ikiwa klabu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, Simba wanaweza wakacompromise, wanaweza wakakaa mezani wakasema okay, kama kuna sababu Chama mwenyewe kaambia sitaki acheze, sawa, tunakuuza, nenda huko. Klabu kutoka hapa, yani kama mimi, hata mimi ndo kiongozi wa Simba ambaye na make decision, nataja tu yani ada ya uhamisho ambayo sio realistic. Yaani naambia okay, mnamtaka Chama, anauzwa milioni 800. Sana mkataba kwangu, vunjeni mkataba mchukue.
Na kuongezea hilo, Yanga, Simba, Azam, mchezaji wa mwisho nadhani ambaye alicross border kwa kuuzwa labda alikuwa ni Ngasa, Yanga to Azam.
Wengine wengi wamecross hapa ni free transfer.
Mikataba imeisha.
Nyoni alikuwa amemaliza mkataba na Azam. Boko alikuwa amemaliza mkataba. Sijui Haruna Niyonzima alikuwa amemaliza mkataba na Yanga.
Haruna,
Ajibu alikuwa amemaliza mkataba na Simba.
Gadiel.
Yaani hakuna yaani wachezaji wote hapa. Hakuna, hatuna utaratibu sisi wa kufanya hiyo biashara.
Na msikilizaji mmoja ananiambia wengi hawaelewi viongozi wa Simba si kwamba Kotei hawakumtaka, Kotei alikataa kucheza tena Tanzania.
Hatuna.
Jamani, si kwamba Simba walipenda aondoke Khalid Lioga.
Kama Okwi, ni kama Okwi. Hata Okwi mwenyewe hakutaka mkataba mpya, alitaka aondoke. Kwa hiyo inafika mahala ni kwamba kiongozi unakuwa powerless, yani kwamba unafanyaje? Huyu mtu unamwekea ofa hataki kusaini. Lakini kwa issue ya Chama, yani kwamba anakuja ananiambia bwana bosi, sikiliza, Yanga wamenihitaji. Mimi nitamwambia Chama sikiliza, si wanakuhitaji wale? Wewe si una mkataba na sisi, waambie walipe ada ya uhamisho, you are free to go.
Milioni 200.
Ataenda kuambia Yanga, jamani, nimeruhusiwa kuondoka, lipeni ada.
Milioni 200.
Yanga atakuja, okay sawa, si tunamnunua, naombeni milioni 800.
Na sisi bwana, hiyo biashara ipo. Yaani hiyo biashara kidogo unaweza kufanya na cost.
Haiwezekani.
Ila kuna kitu kimoja George umezungumza hapa kwamba maamuzi ya mwisho yapo kwa mchezaji mwenyewe. Nimeenda kwa Kitenge hapa, ndio kiongozi. Bwana mimi nataka kusepa. Huenda ikawa nafanya kazi katika asilimia fulani hivi na isaidia group la sports hapa. Mfano wangu nielewe, mimi nataka kuondoka, yeye kiongozi bado analazimisha nibaki pale. Sasa huoni kwamba unabaki na mzigo?
Sasa unajua, njoo nikwambie, unajua kuna ukweli ulivyo na kuna culture ya nchi. Culture ya nchi ni kwamba Simba wako tayari kumkeep unhappy player.
Yeah, asiende Yanga.
Ili mradi tu asiende Yanga. Hiyo culture ya nchi.
Hata Yanga pia wako hivyo hivyo.
Hata Yanga wako hivyo hivyo. Yaani timu ambayo haiko hivyo nadhani kidogo inaweza ikawa Azam. Lakini Yanga na Simba wako tayari
Tena akiwa na mkataba.
akiwa na mkataba kumbakiza ana happy player.
Yaani tena Edo, kuna vitu vingine sio tu culture tu labda tu ya hapa. Hata huko kwa wenzetu ugumu unavyokuwa. Hivi unadhania saa hizi katika akili ya kawaida Michael Edward anaweza akasanction eti usajili wa Sadio Mane kwenda Manchester United? Unthinkable, yani akifanya hivyo hizi anaondoka pale.
Sikiliza. Sikiliza, mmezungumza sana. Inakuja mijadala kuhusiana na Paul Pogba kuondoka Manchester United. Tunajiuliza, ni muda sahihi pengine wa Manchester United kuondoka kwa Pogba ama namna gani? Tunarudi, tunajua umuhimu wa Pogba katika kikosi cha Simba cha Manchester United. Utatoa comments zako. Okay, Clatous Chama anataka kuondoka Simba. Pengine ana vitu vyake, pengine ana vitu vyake anavyo.
Ameshasema yeye.
Unajua lisemalo lipo, kama halipo linakuja.
Ngoja tumsikilize hoja yake,
Sawa. Je, kuondoka ama uongozi wa Simba kumwachia ama kukubali Chama aondoke utakuwa ni uamuzi sahihi?
Kuwa uamuzi sahihi au sio sahihi unategemea na okay, moja replacement,
Replacement tu. Kwangu mimi ni replacement.
lakini mbili ili uoji kwa viongozi.